Jua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu? Mnajua vile wasichana wa Kisumu wanapenda kuwa pampered. Tunapenda kufanyiwa kila kitu. Na ndio upate msichana kutoka Kisumu ametoa pesa yake kutoka kwa mfuko yake ashone nayo koti kama hii, ni kama Mkisii kushinda marathon. Lakini watu wa Eldoret si mnanipenda? Nimekuja huku kila mtu anataka kunisalimia. Na wanaume wa Eldoret si muko na mkono ngumu? But as you can see, nimefika age ya kuolewa. Si mnaona? Sioni kama kuna kitu na lack. I mean, mimi ni mrembo na ndani. Mnaweza kuwa muioni lakini mjue tu yuko kwa DNA. Ama ni aje? Lakini nimefika umri wa kuolewa. I'm God fearing. Na zile zingine zenye zimebaki kama kukuwa responsible, kupikia bwana, kurudi nyumbani mapema, si hizo Mungu ataleta. Tulienda West Pokot. Hey, wanaume wa West Pokot wanakaa silaha kwa nyumba. Nikawaacha, tukaenda Bungoma. Hey, wanaume wa Bungoma. Wanaume wa Bungoma wanaweza hata wakakukula mawazo. Lakini nyinyi mumeweza. Shida tu ni hii mbio yenyu. Nyinyi si nikiwapea chance mutatoroka na roho yangu. But then ladies, not all men you meet are husband materials. Wacha tu tuchukue hata hiyo material literally. Kama chali yako anapenda kelele kwa nyumba, huyo ni material ya nylon. Na relationship yenyu ikiwa na loopholes, hiyo ni jeans ragged. Alafu kama anakuanga confused na kila kitu kwa life, kitenge. And even their habits. Unajua mwanaume husband material can intentionally leave hata 2,000 kwa mfuko ya longi ndio ukiosha nguo ukuwe motivated. Ladies, umewahi fulia mwanaume longi alafu the only important thing unapata kwa mfuko ya longi ni maganda ya njugu. Hata zile reasons zao za kuacha dem. You know, a husband material can only leave you maybe if the relationship you are not compatible or because of infidelity. Beshte yangu juzi anaacha demu wake ati msichana anang'orota. So nikamuuliza Jemo, unawacha dem anang'orota na we pia unang'orotanga? Ati at this tuking'orota wote kwa nyumba watoto wataheshimu nani? Alafu ladies, may I tell you something? Ukienda kutembelea mwanaume akuje kukureceive stage, kitu utapata akifanya at that particular moment itakuambia kitu amekuwekea mbeleni. For example, ushuke Langas umwambie babe, nimeshuka. Akwambie angalia hapo kibanda next, utajiuliza tu, ah, huyo labda alipika nyama Ameenda kununua nyanya na vitunguu. Lakini ukipatana na mwanaume anakula njugu kwa stage akikungojea, ujue huyo ni mkulima wa njugu. But then trust is hard to come by. Trust is hard to come by. And that is why it is easier for us to trust kitu uko na hope ya kuwin, not something you are sure of. Lakini vile wanaume wa Kenya wametufanya sisi madem siku hizi, hadi tukakuwa na slogan yetu. Sahi kutrust mwanaume ni kama kuwekelea Man U kichwa. Thank you very much.